Nimeanza kuona kwenye mitandao ya kijamii wako ambao wanasema tutoke kwenye 12 tuende 15, wengine tuondoe ukomo kabisa, timu kama ina uwezo wa kusajili wachezaji wote wa kigeni
Isajili mwanzo mpaka mwisho.
Leta wote.
iweze kusajili. Lakini wako watu ambao wanatazama kwamba kuna namna timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inaumia kwa kuwa na namba kubwa ya wageni.
Ya wageni ndio.
Maoni yako wewe ni yapi kwa wageni tulionao na ligi tuliokuwa nayo?
Mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini kwamba wageni weka namba yoyote, lakini sasa timu zinaposajili ziangalie wachezaji wa kigeni ambao kidogo akija unaona kumekuwa kuna mzaa mwingi. Niliona kuna wakati walikuwa wanasajiliwa wa Japani wengi wengi, sijui walisajiliwa Geita, sijui ilikuwa ni timu gani ileta kama Wajapani wawili, na wengine nao wakaanza kuleta, unaona kabisa hapa kuna mzaa, wanaenda tu analipia $1,000 pale uhamiaji, kibali cha kazi, yani wanatumia tu hela kidogo na wenyewe watesti mitambo, lakini ukiangalia quality yenyewe ya wachezaji hauoni huo ubora wa kusema kwamba hapa tunahitaji mgeni aletwe.
Ndio.
Lakini watu wanaamini wageni wakija wanakosesha wazawa nafasi ya kucheza, wakati wakicheza vipaji vyao vinaweza kukua. Hilo linaweza likawa kweli, lakini upande mwingine sio kweli. Umeona pale Simba kwa muda mrefu, kwa mfano naitolea mfano Simba upande wa kulia, Shomari Kapombe ile mbavu kaishika pale, wamekuja wageni pale, wamekuja wageni wengi wamekuwa kisiki.
Kabisa. Wamekuwa kisiki.
Kushoto wamekuja wageni lakini kutoka nafikiri sasa hivi anaenda mwaka wa 11 Mohamed Hussein pale, wa 10 labda, lakini yuko pale katulia mbavu ya kushoto.
Mohamed Hussein.
Golini Manula alikuwa ametulia kwa muda mrefu, palikuwa shwari mpaka alivyoumia ndo watu wakaanza kuwaza goalkeeper wa kigeni, lakini wakati yupo kwenye ubora wake hakuna mtu alikuwa anasema leteni kipa wa kigeni. Ukiangalia hata wachezaji wengine wanaocheza ndani wameletwa wageni pale Simba. Kuna Mawinga yupo Mpanzu, yupo Mutale, ni mawinga wale wa kigeni.
Ndio.
Lakini Kibu Dennis watu wakiona jitihada zake wanasema Kibu aanze. Kwa sasa Kibu Dennis ungemtengenezea mazingira kwamba we una nafasi ya kucheza, cheza, shindana na Chasambi, shindana na yule bwana mdogo alomtoa Mbeya Barua, pangekuwa hakuna challenge.
Balua.
Kwa kama unataka quality ya Kibu Dennis ili akusaidie kwenye timu ya taifa, ni lazima pia ashindane na hawa mapro, Mutale kutoka Zambia, Mpanzu kutoka Kongo. Pale sasa ndo unaweza kusema Kibu Dennis yupo kwenye ubora kama winga. Lakini ukitaka wageni wawe hawapo, ashindane na wazawa wenzake, unaweza kadhani una mchezaji wa maana, alafu akitoka hapo nje kwenye chani tu ukashangaa maji yamezidi unga, ugali hauliki, watu wanakunywa uji.